Jaji Martha Koome alikuwa bungeni katika awamu ya mwisho ya uteuzi wa jaji mkuu, kibarua kikiwa kwa kamati ya sheria kumhoji na kubaini iwapo uteuzi wake ulifuata kanuni zinazohitajika.
Welcome, Judge.
Wabunge wakitaka kujua iwapo Koome atakuwa jaji mkuu, ni vipi atatatua mzozo kati ya tume ya huduma za mahakama na Rais Uhuru Kenyatta katika uteuzi wa majaji 40 ambao umekuwepo kwa miaka miwili sasa.
What do you think you will do that will make sure those judges are sworn?
I will negotiate because, like I said, I have very good negotiation skills. If there are problems with some, that problem can also be sorted out.
Wabunge pia wakisisimshwa na suala la marekebisho ya katiba chini ya mchakato wa BBI, baadhi yakiwa mapendekezo ya uteuzi wa afisa wa kupokea malalamishi dhidi ya majaji na idara ya mahakama atakayeteuliwa na rais.
Your take, Justice, on the BBI, particularly on the judicial reforms that are contained therein. We have the Ombudsman being proposed.
And I'll be very shy to say anything about that process because it's a live matter in court. It's what we call sub judice.
Endapo atateuliwa na kuapishwa kuwa jaji mkuu, wabunge walitaka rai yake kuhusu uongozi wa idara tatu muhimu za serikali zitakazoongozwa na watu wa eneo moja.
Justice Koome, does it bother your conscience? All the three organs of government in our great republic will end up being led by persons coming from one region, commonly known as the mountain.
I did not choose to be born there, but for the 33 years that I have worked, I chose to serve Kenyans. I competitively applied for this position.
Kamati hiyo sasa imeanza kuiandika ripoti kumhusu Jaji Koome, kukiwa na uwezekano safari hiyo kukamilishwa mapema wiki ijayo.
Once we give the report to the Speaker on Monday, then either Tuesday or another day that he may appoint. But I expect him to do it, call the House for Tuesday. Yes, because you see, this country cannot remain for long without a Chief Justice. It's substantive.
It was great. They handled me so well. They were so kind.
Right.
Yes.
Your expectations?
My Mheshimiwa has answered very well.
Pray to God.
Okay.
Pray to God.
It's a prayer to God.
Okay.
We continue to pray.
All right.
Na basi kwa muda wa wiki moja huende kabainika iwapo Jaji Koome atakuwa jaji mkuu wa kwanza mwanamke, kipindi cha utendakazi wake kikianza, baadhi ya matarajio yakiwa wajibu wake katika kuboresha uhusiano baina ya idara ya mahakama na idara zingine za serikali. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.